Kwa hiyo mimi niliwiwa tu nikaona kwamba shule hizi ambazo tunatumia huku vijijini kwa kweli kuna shida ya watoto wetu. Walimu wetu wanapata shida hata kutunga mitihani, akitunga mtihani kopi hamna. Lakini tukaona kwamba angalau mwalimu apate nafuu, wazazi wapate nafuu, hata vile kama kuna vimchango mchango vya kopi, at least basi tuwasaidie wazazi kuwapunguzia gharama yale matumizi. Niliona mchango wangu na mimi kwenye halmashauri yangu ya Manyoni, at least nianze na kidogo kwenye shule zetu za sekondari na msingi. Kwa mapungufu ambayo yatakuwa yamejitokea basi mnisamehe, lakini mimi naomba pale ambapo nitaendelea kupata uwezekano wa kuchangia jamii yangu nitafanya hivyo kwa uwezo wa Mungu.
Yangu sikuwa na uwezo wa kumiliki mashine kabla sijafunga huu mwaka. Sikuwa nasumbukia lolote, lakini nimeletewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi niseme asante na nitamfikishia mkurugenzi, na anafahamu kwamba mko hapa leo. Sisi tunashukuru sana kwa moyo wa dhati sana. Tangu nifike Manyoni huu mwaka ni wa 7, sijawahi kupata mdau ambaye akaigusa idara yangu.
Wakati mwingine hali ya njia ikiwa mbaya, basi kwenda kufanya masuala ya kupiga fotokopi mpaka Kintingi ni mbali, wanatumia muda mwingi na gharama kubwa. Rasilimali hizo ambazo wangezitumia kwa shughuli za pale pale, wanatumia muda ule kufanya mambo mengine ya kufuata shughuli. Lakini naamini hata Makulu, kata ya Makulu na kata zote. Ndugu zangu, huu ni mchango mkubwa wa ndugu yetu kuweza kutusaidia. Hii itapunguza tatizo na kama si kuondoa kabisa kwenye eneo hilo. Naamini ni mchango mkubwa, anayeweza kumlipa ni Mwenyezi Mungu.
Hizi photocopy mashine ama mashine za kudurufu, kwanza kabisa zinaenda kuleta mapinduzi makubwa katika taaluma. Kwa maana gani? Shule zetu zilikuwa zina uhaba mkubwa wa hizi tunazoziita photocopy machine, ambapo shule nyingi sana zilikuwa zinatumia gharama kubwa kwa ajili ya kuzalisha mitihani yao au mazoezi yale ya mara kwa mara ambayo yanatakiwa yaweze kukidhi viwango vya elimu. Hivyo basi naamini kwa kupitia misaada huu ama msaada huu ambao umetolewa na ndugu yetu Nyalandu, tunaenda kuenda kufanya mabadiliko makubwa katika sekta ya elimu, hususan katika taaluma zetu.
Tulikuwa na changamoto nyingi kwa sababu kama unavyojua shule yangu ina wanafunzi wengi. Kwa hiyo katika swala la ufanyikaji wa mtihani nilikuwa napata changamoto. Lakini upatikanaji wa hii photocopy machine kutoka kwa yule aliyetudhamini, ninaamini naendelea kutatua ile changamoto. Kama wapo wengi wa moyo kama wa huyu bwana, huyu mfadhili, basi waje wajitokeze kwa wingi, kwa sababu ukiangalia shule zilizopewa ni shule chache, lakini wilaya ya Manyoni ina shule nyingi. Kwa hiyo kama atapata tena nafasi ya kuweza kudhamini tena, tumuombe hata hizo shule nyingine zilizobaki basi aweze kuzifadhili pia, kwa sababu na penyewe nafikiri zina changamoto kama shule yangu jinsi ilivyokuwa na changamoto upande wa uwezeshaji wa mitihani.